Na haya nayasema kwa sababu bahati tulionayo katika nchi yetu, tangu tupate uhuru ni chama kimoja kimekuwa kitutawala ama kutuongoza. Kwa hiyo kama ni elimu nilionayo, natakiwa kujivuna kwamba nimeipata kutokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na kama inawakera inatakiwa muivumilie kwa sababu ninyi ndio mlioitupa. Sasa tumetoka wapi? Mwaka 1884 kurudi nyuma, sisi wa Afrika ikiwepo Tanganyika na Sumbawanga hapa tulipo, jamii yetu ilikuwa na utawala, watu wanachagua viongozi wao, wanakubaliana katika eneo fulani mtu fulani anafaa kutuongoza kwa sababu ya sifa zake. 1884-85 wazungu wakakutana Ujerumani kwenye mji wa Berlin, wakaanza kugawa watu wakuja kututawala. Walikaa Berlin wakachagua nani aende kutawala Tanganyika, nani aende Burundi, nani aende Kongo. Leo tuko katika taifa baada ya miaka mingi kupita, watu hawawezi kuchagua viongozi wao. Kikundi cha wakoloni ambao ni weusi wanaweza kukaa Dodoma na kwenda kuchagua nani aende kutawala Sumbawanga, nani aende kutawala Arusha. Vikao havifanyiki Berlin tena Ujerumani, vikao vinafanyika ndani ya Tanganyika ya kwetu Dodoma. Kipindi kile Bismarck alikuwa anasimamia wazungu wenzake kuja kututawala. Leo Mama Samia anaweza akakaa Dodoma na kikundi cha kamati kuu ya CCM wakaamua nani aende kuwa mbunge Mara. Akushinda uchaguzi wa kura za maoni, anapeleka kura, anaenda kuwa mbunge. Hicho ni moja ya huko tulikokuwa na leo tulipo leo. Ukoloni